Yes, bana, kinyume na matarajio ya wengi, wengi walitamani kusikia taarifa kwamba Simba wameachana na mshambuliaji wake mzawa John Raphael Bocco Adebayor, lakini tofauti na vile ambavyo watu wengi wanafikiri, ripoti za usajili zinaeleza kwamba John Raphael Bocco Adebayor bado ataendelea kusalia kwenye kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili uendelee kuzipata taarifa zetu na kuendelea kuenjoy vilivyo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Lakini pia sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya, basi ni wakati sahihi pia wa kuhakikisha kwamba unafika kwa Mama Sabrina Fashion, mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, kwa ajili ya kuweza kuipendezesha nyumba yako na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Sasa kinyume na matarajio ya wengi, ripoti zinaeleza kwamba mshambuliaji wa Simba John Raphael Bocco Adebayor ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba mpaka mwishoni mwa msimu. Maamuzi yatatolewa kama ataendelea tena ama ataendelea, lakini ni rasmi kwamba John Raphael Bocco Adebayor kwa mujibu wa vyanzo vilivyoaminika ataendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba hasa kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili na hataondolewa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Badala yake watatazama uwezekano wa kuendelea naye ama kumtoa pale ambapo John Raphael Bocco Adebayor kwa heshima yake nahodha wa kikosi cha Simba atakapotangaza rasmi atakapomaliza msimu. Kwa maana akimaliza msimu basi ni wakati wa timu kuamua je, wataendelea naye ama pengine wataachana na nyota huyu John Raphael Bocco Adebayor. Ni nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri sana tangu alipopandisha kikosi cha Azam FC. Amekuwa mchezaji mshindani kwenye ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania na mara kadhaa pia ameibuka mfungaji bora kwenye ligi ya NBC. Yaani ameibuka mfungaji bora kuna baadhi ya mechi pia amepata nafasi ya kuibuka mfungaji bora. Kwa hiyo mbali na mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Simba, wachezaji wawili wakiwa wamesimamishwa, Chama na Kapama, wapo wachezaji wengine ambao kimsingi wamekatwa mishahara yao kutokana na matukio ya utovu nidhamu. Wapo wengine wamepewa onyo kawaida kutokana na masuala ya kinidhamu klabuni. Wapo wengine wameomba kuachana na klabu hiyo na kuvunja mkataba, lakini bado John Raphael Bocco ameendelea kuwa favorite katika kikosi cha Simba. Nidhamu yake imekuwa kubwa sana. Ni kiongozi wa wachezaji na nahodha kikosi cha Simba kwa muda mrefu, ambapo ameitumikia hii klabu ya Simba kwa muda na ameonyesha kile ambacho amekuwa nacho. Watu wengi walikuwa wanategemea pengine itakuwa rais wao Simba kuachana na John Raphael Bocco Adebayor, lakini ripoti nilizozipata ni kwamba dirisha dogo ataendelea kusalia, labda pengine dirisha kubwa mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Hii taarifa kama mwana Simba umeipokea vipi? Tuwekea comment yako chini hapo, lakini pia kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzinyaka taarifa zetu. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlae, asante. Endelea kuwa na sisi kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo, wakati huu pia taarifa za usajili ziko nyingi kwa ajili yako.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.